Naam, mtazamaji, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametangaza wazi kwamba ataweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kuchipuka na taarifa ambazo zimeweza kurushwa kwenye vyombo vya habari ni kwamba Kalonzo Musyoka ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Wiper amefunguka na kuweka wazi kwamba yeye ndio kiongozi wa kipekee ambaye kuna uwezo mkubwa wa kuweza kuongoza taifa la Kenya, akitupilia mbali taarifa ambazo zimekuwa zikienea za kuweza kupinga njama yake ya kuweza kuwania kiti cha urais hapa nchini Kenya. Kalonzo Musyoka hata hivyo amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa yeye yuko na uwezo mkubwa wa kuweza kuwania kiti cha urais, na akiweka wazi kwamba atahakikisha kwamba anashirikiana na viongozi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Wakenya wengi wamekuwa wakiangalia angalia ama wakichunguza chunguza baadhi ya viongozi ambao wanafaa kuweza kuwania kiti cha urais hapa nchini Kenya, na Kalonzo Musyoka ameorodheshwa kuwa miongoni mwa wale ambao ni wanasiasa tano bora ambao wako na uwezo mkubwa wa kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani. Hata hivyo, kiongozi wa chama cha Wiper ameweza kutupilia mbali taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwamba huenda akakosa kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Wakati huo huo ni kwamba Kalonzo Musyoka amesema kwamba chama chake cha Wiper kitaweza kutupilia mbali mswada wa fedha iwapo mswada huo utaweza kumkandamiza mwananchi wa kawaida kwa kuweza kuongeza ushuru wa juu. Kalonzo Musyoka ambaye siku za hivi karibuni amekuwa amenyamaza sana, amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa yuko tayari kuweza kuliongoza taifa la Kenya na 2027 atakuwepo kwenye ballot pale ili kuhakikisha kwamba anateuliwa kama rais wa taifa la Kenya. Mtazamaji, kwa maoni yako unafikiria kwamba je, Kalonzo Musyoka ametosha kuweza kuongoza taifa la Kenya, ambapo aliwahi kuhudumu kama makamu wa rais hapa nchini Kenya na pia amefanya kazi kwa karibu na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga? Unafikiria kwamba Kalonzo ametosha ama hajatosha? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.